Kwenye Q&A leo na mzee wa Mikito nimekutana na Loveness, alikuwa na mambo mengi sana, lakini acha tumpige kwanza mshangao. Bana, bila kutazama Loveness, viatu vyako vina rangi gani?
Kijani eh? Kijani na nyeupe.
Taja mwenyewe. Vimeandikwaje?
Ai Jordan baba.
Hii ni Jordan. Una uhakika?
Sinakwambia.
Ah, hii chata ya ND1.
Ai Jordan bana.
Bana eh. Ah, ngoja basi, mbona unaanza kujichukulia? Hii tracksuit imeandikwaje hapa?
Ah, bro. Ah, bro, hapo hapo nimefeli hapo. Sijashikanisha.
Nimeona hapa kwenye shati kuna maandishi ya unataka kuchungulia, nimeyaziba bahati nzuri. Kuna maandishi ya blue. Yameandikwaje?
Bro, bro, hii sio blue, hii nyekundu bana.
Yaangalie. Yameandikwaje?
Ah, bro bana. Z.
Bana poa. Kwenye kikawaida kwenye mtoko wako wewe unagharimu shilingi ngapi?
Kwenye gharama yake inaweza ikafika 150,000.
Swali la mwisho kabla hujaondoka hapa. Wewe na mwenza wako mmeoana au bado ni wachumba tu?
Bado ni wachumba bro.
Ikitokea harusi, mahari ungependa itolewe shilingi ngapi?
Hiyo ni issue ya wazazi huko. Wazazi ndo wanasema, sio mimi. Sisi ni Wakristo eh. Wazee ndo wanasema, sio mimi.
Bana poa sana Loveness. Unawaambiaje wabongo kupitia kwa mzee wa Mikito hapa?
Wazee, wakina mama, wakina dada, mazoezi muhimu. Tuanze mazoezi, tutoe viriba tumbo. Tuimarishe ndoa zetu kupitia mazoezi. Amini hichi ninachokwambia. Mimi naitwa Loveness Stanley Tarimo. Nafanya personal training. Namba yangu ya simu ni 0710 82 85 44 na Airtel pia nayo 0782 85 85 44. Nipigie anytime kwa usaidizi wowote, nitakusaidia popote ulipo.
Jana anakula poda kwa ajili ya kutengeneza structure. Ile imekaaje?
Sio mbaya, sio mbaya, ila sasa inategemea sasa, yani kula poda sio kutengeneza mwili. Unakula poda kuweka protein kwenye mwili wako, lakini unafanyaje mazoezi? Sababu kuna mtu mwingine anaweza akala poda akanenepa tu, hawezi kuwa na mikato kama ya kwangu mimi. Mimi mwenyewe namshinda. Unapiga poda afu unapiga chuma ovyo ovyo unanenepa. Unakula ovyo, unajikuta unanenepa tu. Badala ya kuwa na mikato unakuwa kama, yani unakuwa ovyo, yani unakuwa na manyama nyama tu, minyama tu.
Ili upate structure kama ya kuvalia tai hivi na nini, unatakiwa mazoezi ya muda gani?
Kuanzia miezi 6 afu iwe ni mazoezi ambayo yako serious kidogo. Unajua kuna ule msemo watu wanasema, nafanya mazoezi kuna kesho bana, kuna kesho. Huo msemo sisi tunafutaga kabisa. Ukishaingia gym fanya mazoezi. Usianze kusema kwamba kuna kesho, mimi sijui nimefanya nini. Ingia gym, piga nondo. Si unataka kuwa? Utakuwa, lakini ukisema kuna kesho, nani kukwambia kama ufiki kesho?
Kitu gani kiliwahi kukusikitisha zaidi kwenye maisha yako? Yaani tangu uanze kuishi duniani hapa, ukiachana na mambo ya misiba na nini, kwenye maisha yako kitu gani umewahi kukutana nacho kikakugusa kabisa ikakusikitisha?
Mimi kuitwa dume jike. Nachukia sana hilo jina. Nachukia sana hilo jina yani. Hebu muwe na huruma hata kidogo. Yaani inaniuma na inaniumiza kweli. Hilo jina nalichukia. Mimi naitwa Love, niite Love au trainer, lakini usiniite dume jike. Alafu unakuta mtu ananiita hivyo afu yeye hata watoto hana. Siku kuja kuwa na uzazi unategemea utakuwa na watoto wa design gani? Wewe ndio unapanga kuwa na watoto. Sisi wote wa Tanzania tusapotiane kwenye kazi tunazofanya. Mimi sifanyi kitu kibaya. Nafundisha watu mazoezi na hii ndo luku yangu. Siwezi kubadilika kwa sababu mtu amesema tu. Nitabadilika nikitaka mimi. Kwa hiyo hiyo issue ya kuniita mimi dume jike mimi sipendi. Sipendi kabisa na nitakuja kumfunga mtu kwa sababu hiyo. Wallahi nawaambia. Nitakuja kumfunga mtu kwa sababu hiyo.
Masista du hao wanafanya sana mazoezi siku hizi. Kwa nini? Wanashinda gym.
Kila mtu ana sababu zake. Mwingine anataka kutoa tumbo, mwingine anataka kuwa na hips, mwingine mikono imelegea.
Masista du wengi, mastaa wanapenda sana kufanya mazoezi. Kwa nini?
Ya vitu vingi vinasababisha wao kufanya mazoezi. Kwanza kuimarisha mahusiano yao, hiyo ni namba moja. Kwa sababu mtu yeyote anayefanya mazoezi bana, maisha yake na mwili wake kwa ujumla, yani unakuwa ni tofauti na yule mtu ambaye hafanyi mazoezi. Yes, yes.
Wanafaidika na nini wao hasa?
Afya njema, afya nzuri, Akili kufanya kazi kwa haraka, kuwa na muonekano mzuri, si unajua miili ya kina mama yani ukikosea kidogo tu, kuna mwanamke mwingine anaweza akawa na mtoto mmoja tu, lakini ukimwangalia unaweza ukasema ana watoto watatu, wanne, watano. Kwa hiyo saizi wanajitahidi sana kufanya mazoezi kwa ajili hiyo, yani wanabaki kwenye shepu zao zile zile na inawezekana sana. Akifanya mazoezi mwili unakuwa mzuri, unakuwa soft, unakuwa na muonekano mzuri. Tukienda kwenye mambo yetu yale, so sababu saizi naona watu wanauzauza dawa, oh sijui inasababisha sijui kuwa injini kuwa nzuri zaidi. Hapana, fanya mazoezi, acheni kutumia hizo dawa hizo. Si mnasema unatumia dawa si malimao unaweka kwenye sehemu za siri eti injini ikae poa. Hapana, njoo kwenye mazoezi, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Kama umempoteza mume wako, kama umempoteza boyfriend wako, atarudi kwa ajili tu wewe unafanya mazoezi, kwa sababu wanawake tunaaminika sana katika swala la mazoezi. Ukiwa ni mtu wa mazoezi, sio mtu wa kurukaruka. Hayo mambo mengine yanakuwa yanapotea automatic. Muda mwingi unakuwa unafikiria mazoezi na kazi na familia basi.
Watu wenye mahusiano sasa hivi inaonekana watakuamini sana kuleta mademu zao kufanya training kuliko kupeleka kwa wanaume. Inatokea sasa hivi?
Imeanza kuja, ingawa bado najipanga vizuri ili nijue nitafanyaje, kwa sababu ni wengi sana kwa sasa hivi na wengi wanakaa mikoani. Nitajipanga vizuri, wengine nitakuwa nawafanyisha mazoezi online, wengine nitakuwa nawafuata majumbani. Kwa wanakaribishwa na waniamini. Waniamini kabisa kwa sababu niko serious na hili jambo. Mimi siwezi kumdanganya mteja na kuchukua pesa yake na kumfundisha kitu ambacho sio sahihi.
Ya bana, shukrani sana. Kwenye Q&A leo na Mzee wa Mikito nimekutana na Loveness.
Uma hata kidogo. Yaani inaniuma na inaniumiza kweli. Hilo jina nalichukia. Mimi naitwa Love, niite Love au trainer, lakini usiniite dume jike. Afu unakuta mtu ananiita hivyo afu yeye hata watoto hana. Siku kuja kuwa na uzazi unategemea utakuwa na watoto wa design gani? Wewe ndio unapanga kuwa na watoto. Sisi wote wa Tanzania tusapotiane kwenye kazi tunazofanya. Mimi sifanyi kitu kibaya. Nafundisha watu mazoezi na hii ndio luku yangu. Siwezi kubadilika kwa sababu mtu amesema tu. Nitabadilika
Swali la mwisho, Harmonize amechukua tuzo, umeziona lakini?
Sijafuatilia bro, sijafuatilia.
Unafuatilia, umfuatilia muziki, umesema unafuatilia muziki. Yes, umesikia na tuzo.
Diamond peke yake, sijui kwa nini afu. Ingawa mwanamuziki yote akitoa albamu yake nikiisikia kama inachezeka, si unajua ile kutikisa kichwa ile, lakini mpenzi sana wa Diamond, yani Diamond Platnumz.
Lakini Harmonize ndio msanii ambaye anaposti sana yuko gym. Unamuona?
Sijaona.
Mzee wa Mikito Nunu.